Program.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe.
Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, shinda kushindwa, kwa kumuomba Mungu akupe sauti juu ya umiliki wa ardhi unayotaka kumiliki kabla ya kumiliki. Lengo letu, Mungu akupe sauti juu ya umiliki wa ardhi katika ulimwengu wa roho kabla ya ulimwengu wa mwili. Injili ya Mathayo sura 27 ule mstari wa 51 mpaka 54. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu, hata nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyotokea, wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kitabu cha Yeremia sura 22 na ule mstari 29 na 30. Ee nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, uweza wako na nguvu ziwepo katikati yetu. Bwana, ukalithibitishe neno hili kwa ishara, miujiza na maajabu. Wale ambao wamepoteza sauti warejeshe sauti ya umiliki juu ya ardhi. Bwana, wape watoto wako kumiliki. Bwana, wape watoto wako kutawala. Katika jina lipitalo majina yote, ninaachilia uweza wako na nguvu zako Mungu zikawe dhahiri. Wote tuseme amen. Somo letu kama nilivyosema, shinda kushindwa, kwa kumuomba Mungu akupe sauti ya umiliki juu ya ardhi unayotaka kumiliki kabla ya kumiliki. Tumesoma Mathayo 27 mstari wa 51 hadi 54 na Yeremia 22 mstari wa 29 hadi ule wa 30. Mahali ambapo pameandikwa nchi, maana yake ardhi. Kwa maandiko haya tuliposoma, neno nchi linawakilisha ardhi. Naomba uandike kwenye notisi zako. Wakati Yesu alipokwisha kumwaga damu yake pale msalabani, kitu kimoja wapo ambacho damu ya Yesu ilishughulika nacho ni umiliki wa mwanadamu tena juu ya ardhi.
Utaniuliza, mchungaji, kivipi? Ukisoma kazi ya Yesu msalabani, jambo la kwanza analoshughulika nalo ni yale mwanadamu au laana za mwanadamu alizozipata pale bustani ya Edeni. Na kujengea uelewa, kifo cha Yesu msalabani kilikuwa kinamrejeshea mwanadamu kile alichokipoteza kupitia Adamu. Andika Mwanzo 3 mstari wa 14 hadi 19. Bwana Mungu akamwambia nyoka, yaani Shetani, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakudhihirishia uchungu wako, na kuzaa kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukara matunda ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Sema amina kwa Yesu. Kwa hapa tunaona laana juu ya ardhi. Kwa dhambi ilipoingia ulimwenguni kupitia Adam na Hawa, Bwana aliachilia laana juu ya ardhi ambayo alimuweka mwanadamu. Andika Mwanzo sura ya kwanza. Mwanadamu wa kiroho anaumbwa, anapewa sauti ya umiliki juu ya ardhi na vilivyoumbwa. Kwa Bwana akamweka mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, tazama nimewapa vyote. Ukienda Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki na upande wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa tunaona Adamu anawekwa kwenye bustani ya Edeni, maana yake iwe miliki yake. Lakini Mwanzo sura ya 3, Adamu anafukuzwa kwenye ardhi, anafukuzwa kwenye Edeni, ule mstari wa 24 Mwanzo 3. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa, kwa kubaliana kabisa, tunaona damu ya Yesu ilipomwagika sasa, kitu cha kwanza ilichoanza kushughulika nacho pale msalabani ni dhambi ya mwanadamu. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi 28 anasema, hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa baada ya dhambi kushughulikiwa, tunaona damu inamwagika. Kwa jambo la pili ikashughulikia rahana ya magonjwa. Kitabu cha Isaya 53:4-5, Biblia inasema hakika aliyachukua masikitiko yetu Alibeba huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa tunaona damu iliyomwagika, tunaona damu inaondoa dhambi, inaondoa magonjwa sasa. Lakini kitu cha tatu ambacho damu ya Yesu imeshughulikia msalabani ni mauti juu ya mwanadamu. Hosea 13:14, Bwana anasema nitakukomboa na nguvu ya mauti, nitakukomboa na nguvu ya kaburi. Kwa kitendo cha Yesu kufa msalabani ni ukombozi wa mwanadamu juu ya mauti na juu ya kaburi. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Kwa jambo la nne aliyoshughulikia Yesu msalabani, kupitia damu iliyomwagika, kupitia damu iliyotoka mwilini mwake kama sadaka, alishughulikia kitu ama roho ya umaskini. Alishughulikia umaskini wa mwanadamu, uchumi. Wakorinto wa pili sura ile ya 8 na ule mstari wa 9, Biblia inasema Kristo alifanywa maskini lini? Msalabani, ili sisi tufanywe matajiri. Kwa jambo la tano ambalo Yesu ameshughulikia msalabani ni urejesho wa mamlaka ya mwanadamu juu ya ardhi. Tunaona Mathayo 27 ule mstari wa 51 hadi 54, anasema nchi ikatetemeka. Kwa nchi ilipokwisha kutetemeka, ikaachilia vyote ilivyokuwa imeshikilia. Kutoka msalabani kwa yeye aliyeokoka, akijua kuitumia damu ya Yesu, anarejeshewa sauti ya umiliki juu ya ardhi iliyolaaniwa, ili atakapoitumia iwe faida kwake, isiwe hasara. Kwa Yeremia 22, Biblia inasema nchi, nchi, nchi. Maneno haya nchi, nchi yamerudiwa mara tatu. Lengo lake ni kuweka msisitizo, yule anayeitwa atege sikio apate kusikia. Narudia, nchi, nchi, nchi mara tatu. Maana yake Mungu alikuwa anaisemesha ardhi ipate kusikia. Kwa tunapoongelea ardhi maana yake ni nini? Au tunaposema nchi maana yake ni nini? Nchi maana yake ni ardhi yenye mipaka halali ya umiliki. Ndio maana nimesema shinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akupe sauti juu ya umiliki wa ardhi unayotaka kumiliki kabla ya kumiliki. Kwa anaposema ardhi, andika. Yeremia 22:30 anasema andika. Maana yake ardhi inaweza kutunza kumbukumbu. Kwa ardhi inaandika kiroho, inatunza kumbukumbu za mwandishi. Yeremia 22:30, andika habari za mtu huyu. Kwa nini habari za mtu huyu ziandikwe kwenye ardhi? Mwanzo 3:19, wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi, wewe ni mavumbi, wewe ni udongo, wewe ni ardhi, na kwenye ardhi ulitwaliwa. Mwanzo 3:19, wewe ni mavumbi. Kwa anaambiwa andika, andika habari za mtu huyu, kwamba mtu huyu hana mtoto. Inaambiwa ardhi, huyu hatakuwa na mtoto, andika. Jambo la pili, ardhi ikaambiwa iandike, mtu huyu hatafanikiwa. Kwa hiyo mafanikio ya mtu na uzao wa mtu umefungamanishwa katika ardhi yake. Kwa anasema mtu huyu hatafanikiwa, wala uzao wake hautafanikiwa katika ile ardhi. Kwa hii ardhi iliambiwa kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Sasa ili mtu huyu afanikiwe, lazima aende Mathayo 27:51 hadi 54, aite damu ya Yesu juu ya ardhi yake. Kwa kama ardhi imefungwa kwa Adam na uzao wake wasifanikiwe, ni lazima kuwepo na mkakati wa kiimani utakao kusaidia wewe kujua cha kufanya kwenye ardhi kabla ya kumiliki ardhi, ili ufanikiwe katika ardhi hiyo.
Lazima ufanye tendo la imani litakalokurejeshea sauti ya umiliki, sauti ya kimungu kwenye hiyo ardhi unayotaka kumiliki. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 47 na 49. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tukichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa hapa Mungu anakupa sura mbili za kiroho. Kwa sura ya kwanza ya mwanadamu inatoka kwenye udongo. Kwa baba yako na mama yako walizaa dongo, wewe ni udongo. Mwanzo 3:19. Kwa asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa baba yako na mama yako, wewe ni wa udongo. Uwe mwanamke uwe mwanamme, inatoka kwenye udongo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa kama umechukua asili ya baba yako na mama yako, wewe ni wa udongo. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9 anasema asili yako ya kuzaliwa yatoka kwa. Kwa hapo yanatajwa makabila. Kuna kabila la mama yako, kuna kabila la mama yako limekuzaa wewe. Kuna udongo wa baba yako na kuna udongo wa mama yako umekuzaa wewe. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tunatafuta asili ya kuzaliwa. Anasema asili ya kuzaliwa kwako yatoka kwa wewe baba, wewe mama, wewe dada, wewe kijana ulioko hapa, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa nani? Hapo linawekwa kabila la baba na kabila la mama. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9 weandika. Lakini mimi nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwanza. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana auambia Yerusalemu, Bwana auambia Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, kwenye ardhi. Muamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Muhiti. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaiona Yerusalemu. Yerusalemu ni jina la mji, kama wewe ulivyo na jina la ubatizo au jina la kuzaliwa, ni jina. Lakini Bwana anamtuma nabii Ezekieli aende asemeshe Yerusalemu. Maana yake asemeshe watu, maana yake asemeshe ardhi ambayo watu wanakaa. Kwa Bwana anawaambia ardhi hii mnayoikaa ni ya Muamori na Mkanaani. Kwa Mkanaani alikuwa baba, Muamori alikuwa mama. Kwa wakamiliki ile ardhi. Sasa hawa Wakanani na Waamori wameondolewa kwenye ardhi yao, lakini machukizo yao hayakuondoka. Ezekieli 16. Neno la Bwana likanijia na kusema, kaujulishe Yerusalemu. Maana yake hapa anaongea eneo wanalokaa Wayahudi, kwamba machukizo, matatizo, magonjwa, mikwamo mlionayo haitokani na nyinyi, inatokana na asili ya eneo. Inatoka kwa Mkanaani, inatoka kwa Mwamori. Ukimtafuta Mwamori kwa macho umuoni, lakini roho ya Mkanaani na roho ya Mwamori iko ndani ya Yerusalemu. Kwa unaweza ukaenda eneo ukanunua kichwa kichwa, ukapewa ardhi kichwa kichwa, ukaenda ukakaa pale na ukajenga na ukafuga. Fahamu zile roho za wale watu wa asili usipozibatilisha zitakuandama. Kabla ya kuanza kuishi, kabla ya kuanza kumiliki, lazima uisemeshe ardhi, uwe na sauti ya kimungu juu ya hiyo ardhi.
Dar es Salaam ni ardhi, Morogoro ni ardhi, kila mkoa ni ardhi. Kwa hawa wakaanza kuishi kwenye ardhi ya Wakanani. Kwa Bwana akasema kawaambie machukizo kwamba hawa wakati walipoingia Yerusalemu walikamatwa. Walipotoka Misri wanaingia katika ardhi ya Wakanani, hawa watu wakawa wamewategea. Anawaambia ule mstari wa 4, na katika habari ya kuzaliwa kwako, Ezekieli 16 mstari wa 4, naomba uangalie. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, siku ile ulipoingia Kanani, siku ile ulipoingia Kanani, anawakumbusha siku ile ulipoingia kwenye ardhi hii, siku ile uliponunua, siku ile ulipopewa urithi. Kuzaliwa kwa Yerusalemu ama kuzaliwa kwa taifa la Israeli ni siku wameingia Kanani toka Misri. Kwa siku ile walipoingia ndio siku waliozaliwa kama taifa. Bwana anasema siku ile uliozaliwa kitovu chako akikukatwa. Wala kina mama mnajua mtoto anapozaliwa anakuwa kitovu chake kimeunganika kwa mama. Wazalishaji lazima wakikate. Kwa anasema kitovu, maana yake spiritual disconnection haikufanyika. Wana wa Israeli walipoingia Kanani, walipoingia katika nchi ya ahadi, kuna vitu vya kiroho hawakuvishughulikia ipasavyo. Ndiyo maana ya neno kitovu. Kwa kuna vitu viliendelea kuunganika toka kwenye ardhi ya Wakanani, toka kwenye ardhi ya Wahiti, toka kwenye ardhi ya Wahivi, toka kwenye ardhi ya Waamori na Wagirgashi na Wayebusi kuwaingia wana wa Israeli. Ndiyo maana baada ya muda walikengeuka. Ndiyo maana baada ya muda walianza kuabudu miungu, mpaka Yoshua anakuja kufa. Anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Analalamika kwa sababu watu wamemwacha Mungu. Kilichosababisha Israeli wamwache Bwana ni vitu vya kiroho walivyovikuta kwenye ardhi ya Wakanani, ardhi ya Waamori, ardhi ya Wahiti, ardhi ya Wayebusi, ardhi ya Wagirgashi, yale makabila saba ambayo walipewa ardhi kumiliki, wao hawakuvishughulikia vile vitu kiroho. Kilichofanya wana wa Israeli wakengeuke si kwa sababu walitaka kukengeuka, kuna roho zilikuwa ndani ya ardhi zikawaondoa kwa Mungu totally, zikaua ibada. Na wengi mnafahamu kama ni msomaji wa Biblia, kuna watu walibakizwa wanaitwa Wagibeoni, wakawaweka katikati yao ili wawe wanawachotea maji na kuwapasulia kuni, wakati Mungu aliwaambia mkiingia angamiza vyote. Bwana akamwambia Yoshua, kwa sababu hao umewaapia watakuwa mwiba kwenu. Kwa hapa baada ya miaka anasema mlipozaliwa kitovu akikukatwa. Heri mtoto anatembea, mtoto anakwenda shule, mtoto anafanya hiki na kile, lakini muunganiko wake wa kiroho huko kwa mama yake. Ndicho anachokisema hapa. Mungu akusaidie upate kuelewa. Mstari wa 5 anasema siku ile ulipozaliwa hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliozaliwa. Ezekieli 16 mstari wa 5. Kwa hawa wakati wanaingia Kanani wanafurahia kumiliki ardhi, kumbe nafsi zao zinachukuliwa. Kwa wakaanza kuendeshwa na vitu ambavyo hawakutarajia viwaendeshe. Vinatoka wapi? Kwenye ardhi. Kwa Mkristo, mtu wa Mungu uliyeamini, Bwana ametupa mamlaka katika damu yake. Usipojua kuitumia damu ya Yesu kwenye ardhi unayokwenda kuimiliki, utateseka wakati wewe ndiye mmiliki. Ama utamiliki pamoja na matatizo, pamoja na maroro, utaanza kuona mambo yako yaendi. Anaambia andika mtu huyu, Yeremia 22:30 nasema andika kwa habari ya mtu huyu hatakuwa na mtoto. Kapambana kazaa mtoto. Anasema andika, na mtoto wake hatafanikiwa, wala yeye mwenyewe hatafanikiwa. Kwa kuna umaskini mwingine na mikwamo mingine, si kwa sababu mbingu haijaruhusu, hatujashughulikia maeneo ipasavyo. Ardhi inasikia sauti na inabeba sauti ya yule aliyeisemesha. Damu ya Yesu ina sauti. Ilipomwagika juu ya ardhi, ilipomiminwa juu ya ardhi, ikatoa sauti. Waebrania 12:24. Damu ya Yesu ina sauti. Wakati inamwagika kwenye ardhi, ilikuwa inatoa sauti yenye mamlaka ya kuondoa umiliki wa ardhi kwa shetani, kuuleta kwa watu wa Mungu. Kwa lugha nyingine ya kiroho, ilikuwa inanyunyuzwa juu ya ardhi. Ndani ya damu ya Yesu kuna sauti. Waebrania 12:24, fungua. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa damu ya Yesu inasema. Kwa hiyo unapokwenda kumiliki, tumia damu ya kunyunyiza ikupe sauti. Kumbuka nimesema sauti. Waebrania 12:24. Unaitumia damu kwenye ardhi unayomiliki, unayonunua, unanyunyiza, unasemea. Ardhi, ardhi, isikie neno la Bwana. Kwa tunaposoma Mathayo 27 ule mstari wa 51 54, tukasoma na Waebrania 12:24, unaelewa kilichofanyika msalabani. Kwa ile damu ilikuwa inanena kwamba wale wote watakao kwenda wakaitumia hii damu inayomwagika kwa imani, anasema hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu. Maana yake uitumie, ni ya kwako. Kwa ile damu ya Yesu tuliyopewa inatupa uhalali tukiitumia. Tusipoitumia hatuna uhalali. Kwa usipoitumia huna uhalali. Kwa Wakristo wengi wanakosa uhalali kwa sababu damu ya Yesu wanaiimba, hawaitumii. Maana yake wewe unaitumia damu ya Yesu, unaisemesha ardhi kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kunyunyiza. Wewe ardhi utajengwa, wewe ardhi utamilikiwa, wewe ardhi nitafuga, kwenye ardhi hii nitafanya 1 2 3. Unasema kwa kutumia mamlaka ya damu. Kwa bahati mbaya wengi, ukipanga chumba unaenda unakaa, ukipanga frame unaenda unafanya biashara, kwa sababu ujui ardhi ya mahali pale imebeba nini. Kwa Kristo ninakubadilishia maisha. Msalaba maana yake badilisha maisha. Ulikuwa unatembea na laana, usilale na laana kwenye chumba. Semesha ardhi kabla huyo bwana hajajenga. Ardhi yake ina sauti. Uona kwenda unalala kwenye hiyo ardhi, unaanza kuota ndoto mbaya, ama unakwama kiuchumi. Kinachokukwamisha sio wewe, mahali ulipo. Taifa likakwama kwa sababu ya ardhi ya Wakanani. Ukisoma Biblia, Mungu alipoambia wana wa Israeli waende Kanani, alisema jambo la kwanza, mkifika bomoeni madhabahu zao. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zilijengwa kwenye ardhi. Kwa akasema mtakapoingia Kanani, jambo la kwanza, kila madhabahu iliyojengwa juu ya ardhi bomoeni. Kwa na wewe ukipata ardhi, jambo la kwanza kabomoe hiyo madhabahu iliyoko juu ya hiyo ardhi. Kwa Bwana akawaambia, mkiingia Kanani msifanye agano na watu wa nchi ile, wala msioe kwao wala kuolewa kwao. Jambo la uhakika la kwanza, bomoeni madhabahu zao. Kwa nini? Madhabahu inawapa uhalali wa kumiliki. Kuna madhabahu inawekwa kwenye ardhi kwa kila kabila. Labda kama hujui, kabila lako linamiliki ardhi ya kwenu. Ndio maana ukienda utakuta kabila fulani ndio wanaoishi eneo hilo. Wewe ukienda unakuwa mgeni. Kwa lazima ufate mchakato wa wewe kukaa na wale watu. Aidha ununue kama Ibrahim alivyonunua, ama uoane nao kama watu wa Shekemu walivyotaka Yakobo na wanaye waoane. Kila kabila lililoko duniani linamiliki ardhi kiroho kupitia madhabahu ya kabila. Asili ya kuzaliwa inalipa kabila lako kukumiliki kimadhabahu, na unamilikiwa wapi? Kwenye kipande cha ardhi cha kabila lako. Kwa hiyo, ili usiendelee kumilikiwa kwenye ardhi ya kabila lako, kwenye ardhi ya ukoo wako, lazima Mkristo utumie silaha inaitwa damu ya Yesu ya kunyunyiza. Inaitwa ya kunyunyiza kwa sababu lazima uitumie ukiwa unaongea. Unakuwa unasema, unasemesha ardhi unayotaka kumiliki, unasemesha eneo, unakuwa unaongea. Waebrania 12:24 anasema damu ya Yesu inanena mema, inasema. Kwa usiishie kuimba, semesha ardhi unayotaka kumiliki. Lakini ukiimba wimbo tu ukategemea utamiliki, na kuambia kuimba ni kuimba na kuomba ni kuomba, ni vitu vili tofauti. Kwa lazima usemeshe kwa kutumia damu ya Yesu. Maana yake unapoitumia hii damu unazima sauti za miungu ya mababu na mabibi iliyokuwa inakumiliki tokea kwenye ile ardhi. Unapoenda kununua ardhi, kile kitendo cha kununua na kitendo cha wao kuuza, kwa lugha nyingine hilo ni agano. Pande mbili zinakubaliana, ni exchange program. Unampa hela, anakupa ardhi. Sasa pale wewe unayeenda kununua, swali la kwanza, unanunua nini? Unanunua alichobeba mwenye ardhi. Nimesema ardhi inabeba. Ardhi ni madhabahu ya kabila. Kwa unapouziwa, unauziwa kilichobebwa mle ndani. Ndio maana nilifundisha mambo ya Walawi 27:30. Anasema nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana nyinyi ni wageni na wasafiri wangu, nanyi mtatoa ukombozi kwa ajili ya nchi katika nchi yote ya miliki yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli hawa walipigwa marufuku kuuza ardhi yao ambayo Bwana aliwapa. Ndiyo maana ukienda kwenye makabila mengine hawawezi kuuzia ardhi ya ukoo. Watakataa, watakwambia ardhi ya ukoo wetu haiuzwi. Kwa sababu unapouza ardhi, maana yake umeuza madhabahu. Kwa anawaambia nyinyi Israeli, nimewapeni nchi hii ya Mkanaani, Mhiti, Mhivi, Mgirgashi na Myebusi, msiuze. Maana yake msiruhusu wageni kukaa katikati yenu. Sasa leo mgeni anapoenda kununua, ndio sisi sasa wakuja. Tumefika huku tumenunua. Kwa hiyo jambo ambalo inabidi tuzingatie ni mambo ya Walawi 27:30. Anasema tena zaka yote ya nchi, zaka ya ardhi, kama ni ya mbegu ya nchi, kama ni ya matunda ya nchi, ni ya Bwana, takatifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoenda kununua, umeambiwa hapa ni shilingi 200, shilingi 10,000. Hakikisha fedha yako kabla haujailipa unaitakatifuza kwa kutoa zaka. Maana yake unampa sadaka, anakupa sadaka. Ardhi ni sadaka yao, ardhi ni madhabahu. Kwa wewe utamdhibiti yule muuzaji, kwa sababu na wewe ulichompa kimetoka madhabahuni. Madhabahu na madhabahu zinagombana, na nyinyi mnajua Mungu wetu lazima ashinde, kila goti litapigwa. Usinunue ardhi kwa sababu una hela. Nunua ardhi kwa sababu una mfumo unaokupa uhalali kumiliki. Usitumie jaziba, tumia imani na maandiko. Wengi tumepigwa, wengi tumepigwa, wengi tunatumikishwa, japo tuko Kanaani. Unashangaa mikwamo inatokea ulipoenda kuweka duka, ulipoenda kuweka nyumba, ulipoenda kuweka mifugo, unakwama. Kwa nini? Kwa sababu hujasemesha ardhi ile.
Nafundisha mtu wa Mungu mwenye imani. Basi hawa wanaambiwa nyinyi mmeokoka, nyinyi mmekombolewa, lakini shida yenu kitovu kiini. Wakati mmeingia hapa hamkung'oa kiini. Kwa matokeo yake mnaendeshwa. Tunajaribu kufikirisha kutoka kona ile. Tunataka kumiliki ardhi. Jambo la kwanza, hatuanzi kumiliki. Tunatafuta uhalali, tunatafuta sauti. Kwa ile sauti ya kimungu tunaipata ndani ya damu ya Yesu. Lakini sio damu ya Yesu ile ya wimbo, damu ya Yesu unapofanya application. Kutoka 12:13 anasema nitakapoiona damu. Damu lazima inyunyizwe mahali ambako inatakiwa kunyunyuzwa. Damu lazima uitumie kusema mahali ambako unatakiwa useme. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30 anasema enchi, enchi lisikie neno la Bwana. Kwa ukipoteza sauti ya kusema, umepoteza sauti ya umiliki. Kwa lazima utumie damu kimkakati. Lazima utoe zaka ya lile eneo, ile value unaoenda kununua, ili wasikupige. Ukizubaa waenda, ukizubaa watakuchukua. Tena very simple. Wakati wewe unadhani umepata, kumbe umepatwa. Wakati wewe unadhani unamiliki, kumbe wanakumiliki. Sasa nachotaka niseme kwako ni lazima ujifunze kutumia mambo ya kiroho. Jambo la kwanza nimesema tumia damu inayonena. Jambo la pili, toa zaka. Jambo la tatu, shinda kushindwa kwa kumuomba Mungu akupe sauti juu ya umiliki wa ardhi unayotaka kumiliki, kwa kutambua kwamba baraka zako zimefungamanishwa kwenye umiliki wa ardhi yako, kwamba baraka zako za kiuchumi zimefungamanishwa kwenye ardhi unayotaka kumiliki. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 13. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoe mbegu, na mti na matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Sema amina. Hapa nimesema hivi, ni vema Mkristo ufahamu, kabla ardhi haijapandwa chochote, Mungu aliisemesha ardhi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 13, Mungu anaisemesha ardhi. Kwa ardhi haikuanza kupandwa vitu, Mungu alianza kusema na ardhi. Mungu akasema ardhi itoe. Kwa ndani ya ardhi kuna uwekezaji wa kimungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 hadi 13, ndani ya ardhi kuna uwekezaji wa kiroho wa kimungu. Bwana akasema ardhi itoe. Utasoma na Waebrania 11 mstari wa 3. Anasema kwa imani twafahamu kwamba vitu vyote unavyoviona, mimea, wanyama, havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Bwana alisema iwe na ikawa. Kwa hapa kama Mungu anaiambia ardhi itoe, na wewe kwa mamlaka ya kimungu unaweza kuiambia ardhi itoe. Unaisemesha ardhi toa, wala usizuie. Itoe nini unachokitaka kitoke. Bwana akaiambia ardhi itoe kabla haijapandwa chochote. Kwa hiyo baraka za mwanadamu zipo kwenye ardhi yake. Wewe haukai angani, unakaa ardhini. Iwe ni ardhi ya mjini, iwe ni ardhi ya vijijini, ili ufanikiwe lazima uiambie itoe. Nitakubariki shambani, nitakubariki mjini. Lini? Utakaposema. Kwa kilichosababisha Adam apoteze baraka ni yeye kuvuruga uhusiano wake na Mungu. Kwa ardhi ikaondolewa mfumo wa kibaraka.
Kwa baraka ilipoondoka kwenye ardhi kukaingia laana. Utasoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 na 19. Mathayo 27:51 mpaka 54 anarudisha baraka kwenye ardhi. Bwana alilaani, Yesu akarudisha baraka kwenye msalaba, baraka kwenye ardhi kupitia msalaba na damu yake. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, maana yake imeondolewa uwezo wa kimungu ndani. Laana maana yake ni kuondoa uwezo wa kimungu ndani ya kitu kilicholaaniwa. Kwa Bwana akamwambia Adamu, kwa sababu umetenda dhambi, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Maana yake imeondolewa kile kitu cha kimungu, imeondolewa uwezo wa kimungu, imeondolewa nguvu za kimungu. Ili ufanikiwe lazima utafute kwanza nguvu za kimungu zifanikizazo. Kwa ili mwanadamu afanikiwe tena, hawezi kurukaruka, lazima auendee msalaba. Lazima uitafute damu ikurejeshee nguvu. Kwa Yesu pale msalabani anaturejeshea mamlaka. Ile mamlaka lazima uitumie tena. Usiwe mtoto mchanga kiimani kwamba kila kitu kitakwenda bila wewe kusimama kama mtumishi wa Mungu. Mathayo 16:19. Bwana anasema utakalolifungua litafunguliwa. Wapi? Kwenye ardhi. Lakini ukienda kwa sababu una hela ukakaa kwenye ardhi, waliwa. Lazima utumie damu ya Yesu kama ufunguo. Kuwa na ufunguo pasipo kutumia ufunguo ni sawasawa na kutokuwa na ufunguo. Unalala nje. Kwa tumepewa damu ya Yesu ya kunyunyiza, tuitumie ili turejeshe sauti tuliyopoteza. Ukisoma Mwanzo 3:9, kitu cha kwanza Adamu alichopoteza ni sauti. Aliposikia sauti ya Mungu akakimbia. Kwa mwanadamu ukipoteza sauti ya Mungu unapoteza nafasi yako kimungu. Yesu amekurejeshea nafasi. Kwa madhara ya dhambi yanakwenda mpaka kwenye ardhi. Bwana anamwambia Adamu, kwa sababu umetenda dhambi, ardhi imelaaniwa, baraka zako nimezilaani. Kwa wewe unaweza ukafikiria babu zetu na mabibi zetu wanapomkufuru Mungu kwamba wakifa basi wanakufa na laana zao. No, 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 no. Imo kwenye ardhi. Kwa ardhi hizi za machifu zimezika watu wakiwa hai. Kawaulize mababu na mabibi walikuwa wanatambikaje. Tokea zamani wanafanya vitu vya hovyo hovyo. Yesu ameleta ukombozi ili damu yake ibatilishe damu nyingine zilizomwagika kwenye hiyo ardhi. Angalia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 14, unamuona Kaini anamuua Abili. Kaini alipomuua ndugu yake Abili, madhara ya ile damu kumwagika ya Abili yalienda kwenye ardhi. Bwana akamwambia Kaini, damu ya ndugu yake inanililia toka kwenye ardhi. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Akasema, sijui mimi. Sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana anasema sauti ya damu ya ndugu yako. Kwa damu ina sauti. Kwa mahali popote ambako mtu kauawa, damu yake inatoa sauti. Hata ukiwauliza watu wa kawaida watakwambia hivyo. Damu ya mtu haimwagiki bure. Kwa damu ya Abili inatoa sauti. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako. Kwa kitendo cha ardhi kupokea damu ya mtu asiyekuwa na hatia inazalisha laana. Leo wangapi watu wanatoa mimba, damu inamwagika. Binti kabeba mimba, anaenda kutoa mimba, damu inamwagika. Kwa taifa ama kabila ama watu katika ardhi fulani wakiwa ni mabingwa kutoa mimba, wanajua wanachokifanya. Zile damu zilizomwagika zitadai. Kwa usifikirie uhai wa mtu unaweza ukatolewa tu. Angalia mataifa yale ambayo yalipata uhuru kwa kumwaga damu, mpaka leo hayakai salama. Kila uchaguzi lazima watu wangane risasi. Sijui kama unaelewa.
Kuna waliopata uhuru kwa kuongea, kuna waliopata uhuru kwa damu. Kwa kama sisi hapa tulipata uhuru sio kwa kumwaga damu, hatuwezi kumwaga damu. Kwa hata hawa wanaosema si uchaguzi wa mwaka huu utamwaga damu, ya kwao wenyewe na nyumba zao, lakini ya Mtanzania haimwagiki kwa jina la Yesu. Sio jambo zuri hilo. Huwezi ukaongea kwamba utamwaga damu. For what? Damu ya mtu sio damu ya kuku. Damu ya mtu sio damu ya mbuzi. Damu ya mtu sio damu ya paka. Usilete masiara kwenye maisha ya watu. Kwa hatuwezi kutengeneza kizazi cha wamwaga damu. Binti unabeba mimba, zaa. Kwa nini umuue mtoto huyo? Zaa, nyonyesha. Lakini leo unamwaga damu bila sababu. Unamuotea ndugu yako kama Kaini umpige upanga kwa sababu. Unaweza ukawa na sababu za maana za kumwaga damu, lakini damu ya mtu haimwagiki tu. Kwa ardhi ikipokea damu za watu, kama ni taifa, kama ni kabila, kama ni ukoo, mmeingia kwenye matatizo. Kajiulize, kaangalie hizo nchi zote ambazo zimemwaga damu za watu ili watu wakae kwenye viti. Havikaliki. Anasema damu ya ndugu yake inanililia. Imelaaniwa ardhi iliyopokea damu ya ndugu yake. Tunapoombea uchaguzi wa mwaka huu, tufunge roho na mawazo ya umwagaji damu. Kwa mtu asije akasema tutamwaga damu. Hapana. Sisi sio paka. Kwa Kaini akaenda akamwaga damu, damu ikalia. Damu ilipomwagika, Bwana anasema imelaaniwa ardhi iliyopokea damu. Kwa vyovyote vile atakayekwenda kukaa kwenye ile ardhi, ardhi itakuwa inadai kisasi. Kwa tofauti ya damu ya Yesu na damu ya Abeli, damu ya Yesu haidai kisasi, bali inaondoa visasi kwenye damu, lakini damu ya Abeli inadai kisasi. Kwa hii damu ya Abeli ilikuwa inadai malipizi. Damu ya Yesu imelipa deni. Ufunuo 5:9-12, damu ya Yesu. Kwa usije ukaingia kwenye mtego. We ni dada, umefanya mambo yako kapata mimba, usitoe. Ni heri lawama kuliko fedhea. Ni heri uonekane umezaa lakini sio kutoa mimba. Chagua kukaa upande wa Mungu, usikae upande wa Ibilisi. Mataifa mengine ya kipuuzi yameweka sheria za utoaji mimba, abortion. Kwa wanasema ukibeba mimba, kama unajisikia sikia kwamba hauko tayari kuzaa, wanakutoa mimba. Wanafanya hivyo. Hesabu 23:19, Mungu si mtu hata aseme uongo. Kwa kama unadhani neno la Mungu litatanguliwa kwa sheria zenu mnazotunga, haiwezekani. Mungu si mtu. Kwa sababu Mungu si mtu, damu ya mtu kisha mwagika inadai kisasi. Awe ni mchanga inadai kisasi. Awe ni mtu mzima inadai kisasi. Kwa hiyo lazima tujiepushe na umwagaji damu. Iwe ni kwenye siasa, kataa kumwaga damu. Iwe ni kwenye biashara, kataa kumwaga damu. Iwe ni kwenye matambiko ya kabila lako, kataa kumwaga damu. Bwana anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako iliyofungua kinywa ikapokea damu ya ndugu yako. Imelaaniwa. Ifike sehemu tuheshimu mambo yanapokwenda kwa kumuomba Mungu atupe roho ya utulivu. Lakini haya machache ambayo ninakuingizia yana maana. Unapotaka Mungu akurejeshee sauti, kuna vitu lazima ufanye. Usiende kama mtu asiyekuwa na macho ya kiroho. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi imeweka begani mwake, naye atafungua, hapana atakayefunga, naye atafunga, hapana atakayefungua. Unatumia damu ya Yesu kufungua ardhi. Nataka nimalizie hapa kwa Kaini. Bwana akamwambia Kaini, utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Hajamwambia usilime. Mwanzo 4:12. Bwana anamwambia Kaini, utakapoilima ardhi haitakupa mazao. Alimwambia nenda kalime, kafanye biashara, kafuge, kajenge pale pale. Lakini ufahamu hakuna mbaraka toka kwenye hiyo ardhi. Kwa anamwambia nenda kalima, hajakatazwa kulima. Kwa na wewe unaweza ukawa unalima, unaweza ukawa unafuga, unaweza ukawa unajenga, lakini pima matokeo. Kwa kama unalima, kama unafuga, hakuna matokeo, manake ni hasara.
Kwa kila mtu alete matokeo ya kwenye ardhi yake. Tunataka kila mmoja apate umiliki. Niliwafundisha Jumapili iliyopita Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Nikasema eneo mojawapo ambalo Mungu ameliweka ili mwanadamu atengeneze faida ni kwenye ardhi. Lakini hatuwezi kwenda kumiliki ardhi bila kuitakatifuza. Kile unachotaka kufanya lazima kianzie madhabahuni. Wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu wa Mungu, una damu ya paka, una damu ya njiwa, una damu ya mbuzi, una damu ya Yesu. Lazima uiapply, ikupe sauti. Kwa Bwana akamwambia Kaini, nenda kalime tu, si bingwa tu, nenda kalime. Akamwambia utakapolima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. Maana yako utakuwa ni mtu wa mahangaiko, mara mji huu, mara mkoa ule, mara wilaya ile, mara biashara ile, mara ndoa ile. Yaani wewe ni mtu wa kuchakalika. Lakini shida ni kwenye ardhi. Naweza ukawa ni dada, ardhi ya kwenu hakuna kukaa kwenye ndoa. Unaolewa ndoa ya kwanza chini, ndoa ya pili chini, ndoa ya tatu chini, ndoa ya nne chini, ndoa ya tano chini. Na unaona sawa tu kubadilisha wanaume kama nguo. Na hata usipobadilisha wao wenyewe watakufukuza tu. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani. 13. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo? Kwa hapa tunaona Kaini anawekewa alama. Alama maana yake nini? Alama maana yake ni identification, wakutambue. Kwa Kaini aliwekewa alama inayomtambulisha yeye ni mlaaniwa. Kwa kila alipokwenda alionekana amelaaniwa. Kila alipokwenda alikataliwa. Kila alipokwenda alionekana hafai. Kila alipokwenda alifukuzwa awe mtoro. Kwa nini? Ana alama. Kwa niliwaeleza Jumapili kwamba leo tutakwenda kuondoa alama. Kuna alama nyingine tumewekewa kwenye makabila yetu, alama zile zinaitwa chare. Unapopigwa chare kwenye mwili wako, maana yake yule mpiga chare anataka damu yako ishikamanishwe na miungu ya ardhi ile. Wapiga chare wote madhabahu zao ziko ardhini, maana yake ni waganga wa kienyeji. Kwa chare ni alama ya utambulisho wa kipepo. Kuna uwezo ukashangaa umepigwa chale kwenye ukoo wako, kwenye familia yako amekuwekea chale, ama umelala ukapigwa chale, ama umeenda mwenyewe kwa mganga ukapigwa chale. Lengo ni alama kama aliyowekewa Kaini. Ndio maana Bwana alisema msichanje chale milini mwenu. Kwa leo kuna watu wanachanja chale, lakini akasema pia msiweke alama, msichore tatuu. Lakini leo kuna mpaka Wakristo waliochora tatuu. Kuchora tatuu, weka alama kwenye mwili wako ni chukizo mbele za Mungu. Ndivyo maandiko yanavyosema, usichanje chale. Lakini alama hii ilikuwa inampoteza. Alama hii inamtambulisha kwamba huyu ni mlaaniwa. Nikuulize, hiyo chale ulionayo mwilini mwako inakutambulisha wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Aliyekupiga chale ana sababu. Maana yake anakumiliki kupitia mlango ule. Jioni ya leo tunapokwenda kumuomba Mungu, Kaini akawekewa alama ili ardhi imkatae. Kila anapokwenda alikataliwa kwa sababu ana alama. Ulimwengu wa roho unaweza ukawekewa alama. Paulo anasema tumepigwa chapa za Kristo mwilini mwangu. Kwa unapookoka unawekewa alama ya muhuri wa Roho Mtakatifu ili utambulikane wewe ni wa Mungu. Kwa unaweza ukaenda sehemu ukakataliwa kwa sababu una alama ya kiroho.
Lakini kuna watu wengi wana alama miilini mwao na zile alama zinawatesa. Inua sadaka yako niombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, huu ni mwezi wa 4, ni mwanzo wa mwezi. Watoto wako wamekusanyika siku tatu kwenye maombi tulifunga. Na leo Bwana tunapohitimisha siku ya tatu, nafungua lango la mwezi wa 4. Mwezi wa 4 wafanyabiashara watafanya biashara, watapata faida. Wakulima watalima, watapata mazao. Wafugaji watafuga, watapata faida. Wanaosoma watasoma vinavyosomeka. Mwezi huu na ufungua, Bwana akupe sauti toka tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho. Bwana akupe kutawala, Bwana akupe kumiliki, Bwana akupe kibali, Bwana akupe mpenyo. Kila unapokwenda kwenye kazi zako upate kufanikiwa katika mambo yote. Nami naipokea sadaka yako kwa ajili ya mwezi wa 4. Bwana afunguaye milango akufungulie mlango na malango katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu aseme amen.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa makanisa ya Christos Assemblies of God CAG jijini Dar es Salaam. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.